Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Na Tanzania ni nchi pekee ambayo mziki wetu hauna tuzo. Kwako wewe msanii bora ni yupi ambaye utampa tuzo ya msanii bora wa mwaka 2021?
Mimi kwangu msanii bora kwa ukiniuliza, kwa sababu yani sawa na mtu ambaye unauliza kitu ambacho kipo jikoni kwake.
Yes.
Ehe, ili swali alitakiwa ulizwe mtu ambaye wa pembeni kabisa. Mimi ukiniangalia, na sio mimi tu, tunasema ile haki lillahi. Msanii bora kwangu nitakwambia ni Diamond.
Why Diamond?
Kwa sababu tunaangalia hata kwenye platform anafanya vizuri, na ni ndio mtu ambaye kila leo toka mwaka unaanza yeye ndio kazi yake anaipeperusha bendera kisawasawa. Maana usijiite siwezi kusema fulani msanii bora kwa sababu ametoa hit song. Hit song, kila msanii anatoa hit songs. Umeona? Ni nguvu zako jinsi ya kuipush nyimbo. Je, umeitangaza nchi yako kwa namna gani? Umeelewa vizuri? Ukiniambia msanii bora, nitakwambia hata Hamisa Mobetto msanii bora. Kaitangaza nchi, kamletea Baba Madevu, japo likopo ni kiki, lakini dunia imejua kama tuna Kilimanjaro, tuna wanyama, tuna nini. Umeelewa vizuri?
Wewe unasema ile ni kiki wakati alikuwa ni mahusiano serious.
Wewe kiki, wewe shika dabu yako mwandishi wa habari. Kiki ile, we! Amtoli wapi?
Kwa ina maana Hamisa hawezi kudate na Rick Ross.
Hawezi na itakuja kutokea. Mwenyezi Mungu. Wewe yule ni balozi wa kile kinywaji cha yule Baba Madevu. Baba Madevu amemtumia dada yetu kwa ajili ya kupushi kinywaji kile. Kweli wamekutana, Hamisa alikuwa na mishe zake Dubai na yule baba akaunganisha naye, alikuja kwenye mapumziko yake na familia yake. Tena yule baba alikuwa na mtoto wake mmoja wa kiume. Angalieni zile video vizuri, waandishi wa habari, kwamba dada yangu na Papa Madevu walikuwa wanakutana klabu tu, na kila anapokutana naye klabu basi Papa Madevu ana kinywaji kile anakishika hivi. Hawana picha ya mchana, asubuhi hapo breakfast, na tunajua wenge kwa jambo lake lile, we namjua yule. Hey, tusingekunywa maji. Hakuna. Kwa hiyo ukiniambia msanii bora naweza kumpata Hamisa, kaweza kuitangaza nchi. Lakini kwangu mimi msanii bora wa mwaka anayefanya vizuri, ukiachilia hata ma platform na mtu anayetangaza, mimi msanii kwangu bora anayetangaza nchi vizuri.
Kama Harmonize.
Kafanya nini?
Tumeona Amefanya vizuri sana Marekani.
Kaitangaza wapi? Wewe mtoto vibaya hivyo wewe.
Kuna Brianna pia anatangaza nchi kwa wasori.
Ongea nyewe mnatetemeka, dunia inatetemeka kwa uongo, waandishi wa habari.
Na kesho Harmonize anaweza anaifanya tena dunia iweze kukaa macho kumwangalia, unajua.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Nyie waandishi wa habari hamfahamu kitu kimoja. Kuna wasanii ambao mwisho wao kibada. Yaani kuvuma kwao mwisho kibada. Umeelewa vizuri? Kuna wasanii uwatoe hapa uwapeleke hata Mozambiki, hakuna anayemfahamu. Labda utamsikia tu kwa jina kwa sababu hivyo anasikika. Umeelewa? Lakini wale ambao hawafahamu vizuri Kiswahili hawamfahamu. Umeelewa vizuri? Sasa ukiniambia yeye sijui anaitangaza kwenu kwa sababu nyinyi mnapenda heka heka zake. Bado yule msanii mchanga bado. Mimi nakwambia huyo msanii umemtaja hata Marioo amfikie. Labda kwa sababu Marioo sio mtu wa drama. Lakini waende kibato hata Marioo amfikie. Yaani Marioo kinachomharibia na yeye management yake si nzuri. Lakini Marioo anaimba muziki mzuri sana. Ana hit songs za kila aina. Lakini tu muziki wake bado unavuma Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, sijui Mwifakala, Kigogo Ruanga, Buza, yani huko tu. Akibadilisha management nzuri yule anatusua kimataifa kabisa, kwa sababu uwezo mzuri anao, muonekano wa kisanii pia anao. Marioo ni msanii mzuri kuliko hata huyo nyie ambaye nyie kila siku mnamshika, sio leo yupo na Kajala, kesho kutwa sijui yupo na Kinyonzo, kesho kutwa na Kilonzo. Ndio nyie mnapenda watu wasanii wenye heka heka, ndio mnaona nyie bora kwenu, lakini kuna wasanii wamekaa kimya. Yaani Marioo, naomba ndugu yangu, na nishakuja kucomment kwako, Kaa na management yako vizuri. 2022 usivume Tanzania. Tumechoka. Badilika.
Sasa unadhani nini afanye ndo aweze kwenda hivyo?
Kama inawezekana asifanye kazi kimazoea, kwa sababu tumemwona Aslay anafanya kazi kimazoea, yuko wapi? Na swaiba yangu. Umeelewa? Badilisha management. Kuna watu wanafanya kazi vizuri, wana njaa mafanikio leo hiyo, wana hamu ya kumpeleka msanii kimataifa. Wapo wengi. Kama inawezekanika wale management sawa, washukuru hao ambao unafanya nao kazi, wamekupush, umejulikana Tanzania. Basi toka nje ya Tanzania, tujivunie Marioo. Umeelewa vizuri? Hii ndio tunataka sisi.
Okay, sawa. Nimekuwa surprise kwenye page yako ya Instagram kuona umeshare picha ya Hanstone, ambapo tunasikia kuna story nyingi ya Hanstone kwamba ametoka kwa Bwana Nasibu. Ukweli uko vipi? Ni kwamba kweli ametoka ama ni kwamba ni
Ansoni alirubuniwa tu na watu ambao wanapenda kuandikiwa nyimbo na baadhi ya wasanii walimribuni kwamba toka toka mwenyewe unaweza, mbona kiokote kiname kimefanya vizuri na nini. Kijana nakaona sema kweli, ngoja nitoke zangu. Lakini mwisho wa siku kaka kafikiria mwenyewe, karudisha majeshi hivyo.
so karudi nyumbani.
Yani sio kurudi nyumbani, kaja kapokelewa kwa sababu hakuondoka kwa ubaya. Bwana, mimi naenda kujitafutia na nini, sawa, kwa sababu bado alikuwa hajasainiwa.
Yep.
Uvumilivu mwenyewe ndio ulimshinda. Ilikuwa tambulisho mwaka huu, kwa hiyo atasubiri mpaka 2052.
So bado yupo kwenye kipimo cha imani tena.
Kipimo cha imani kinaendelea.
Okay, leo umekuja kwa ajili ya Shishi, natamani utoe neno moja kwa Shishi au mzungumzie Shishi ni mwanamke wa design gani?
Shishi ni mwanamke mzuri, mzuri wa sura, sio mwili. Shishi mpambanaji, Shishi anajielewa. Shishi utamuona chizi, lakini yeye kitu gani anajua anafanya na kitu gani anaingiza. Wewe utamuona chizi mwenzako anaingiza yule. Unaelewa vizuri? Shishi anajua kuishi na watu vizuri sana sana sana, kwa hilo namsifu sana. Anajua kuishi mpaka na chizi. Shishi ila tu leo kutoa hii tuzo, mimi ni mshauri dada yangu, yeye angefanya tu birthday ya Shishi Food kama Shishi Food, lakini kusema Shishi Food anatoa awards bila hela, anagawa vyombo, wainue kwa sababu wamemuingizia hela wale.
Anagawa vyombo kwa wafanyakazi wake.
Bila wale yeye mwenyewe asingeweza kuhudumia wateja wote. Maana Shishi ana wateja Jumatatu mpaka Jumatatu, magari yanagongana, ni nguvu za wale wafanyakazi. Anayemwona huyu mvumilivu hata mmoja. Unajua leo hii Shishi angempa mfanyakazi wake mmoja kiwanja, umeelewa vizuri? Angempa kiwanja au angempa bodaboda tu atafute riziki yake pembeni. Ina maana wale wafanyakazi wengine wangepata chachu kwamba hapana, mwaka unaofuata mimi nafanya kazi kwa juhudi na kuwa mkweli kwa bosi. Kwa hiyo miaka inayofuata akifanya tena hii, mimi bosi anaweza kunipa nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini so awards za kuchonga za 2500 umpe pale mfanyakazi bila hela mfukoni, asubuhi akiamka anapiga mia. Hapana, hii si jambo.
Mimi natamani kuongea na Juma kama mfanyakazi wa ICU sasa, au sio bana? Kuna story ambazo zinafanya vizuri sana kwenye masikio ya watu kusema Dida Shaibu ndoa yake tayari ishaingia doa. Juma, tuambie ukiwa kama ICU, usiongee kama mshikaji wako unafanya naye kazi Wasafi.
Sasa ni mzungumziaje Dida? Natakaje waandishi wa habari?
Hii story ya Dida kusema kaachika, kuna ukweli wote kama Dida kaachika?
Dida hajaachika, Dida kaacha. Jamani, Dida kachoka. Dida amemfika hapa. Kachoka, kaomba talaka yake, kaondoka. Mimi na wewe hatufahamu kwa sababu ya ndani hatujua, ya ndani yana mambo mengi. Unaweza ukaishi na mtu kwa ndani ya uchumba miaka chungu mzima. Lakini ndoa tu kuna vitu vinakuja vinabadilisha. Yaani kama kuna ibilisi anaingia ndani ya ndoa. Umeelewa vizuri? Kuna akili fulani nyingine inakuja. Kwa hiyo mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo watu wanaongea tu, Dida kaachika, Dida kai kwa mwanaume. Huwezi jua, sio kwa sababu Dida muongeaji. Alafu watu wengi hawajui Dida. Dida kwenye radio anaongea. Akija hapa sasa hivi bubu yule.
Kabisa.
Nyie mara mwisho kumfanyia Dida interview lini?
Mwaka juzi.
Mlimfanyia mwaka juzi.
Mwoga sana.
Sasa Dida sio muongeaji, unaweza kumpiga hata vibao. Yani hivi anakuangalia tu hivi. Lakini ukiwasha mic anajua ile ndio kazi yake inamuingizia pesa. Basi Dida hana matatizo. Kwanza Dida ana heshima kwa wanaume. Dida kuachika jambo la kawaida.
Ni kawaida yake.
Dida sio kawaida yake, wewe shika adabu yako mtoto. Dida kaacha. Dida yeye kataka ndoa, hivi anasubiri talaka yake Dida, apewe talaka yake sasa.
Si bado mpaka kwa miezi mitatu kwanza, si miezi mitatu usipohudumiwa na mwanaume ndio unaenda BAKWATA wanakuhudumia. Sasa wao ndio wanatoa talaka. Kwa hiyo bwana Bibi Dida anasubiri sasa yupo South Africa. Anakula pension.
Pension.
Yes, mjane yule saizi.
Mko likizo, right?
Tupo likizo saizi. Ipo South Africa anakula bata. Kwa hiyo akirudi huko anakuja na nguvu, energy mpya. Mwakani mwezi wa 6 Dida nampa mume ndoa.
Ndoa tena.
Yaani Dida Dida wewe olewa tu, tutachanga mama. Tupo kwa ajili yako.
Huyo wa safari umemtafutia wewe.
Huyu sasa hivi huyu namtafutia mimi. Olewa mama. Una nyota, maana nao kuolewa ni nyota. Una bahati. Kuna wanawake wazuri wanasaga lumba kwa kina Gigi, mbavu zinawatoka. Ya. Kuolewa olewi. Olewa Dida. Akiachika, kwani wanaume umeisha? Wanaume wapo Dar es Salaam wengi. Sema tu kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya. Mimi nasikitika sana. Bora sasa hivi dada zangu wote watafute vizee huko vijiji.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka likotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana.
Yule jeshi, yule tembo. Yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.